Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi isapia. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, ni wajibu pia kufuatia wake usia. Sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Tusifanye ya ghururi, tuishi kwa tahadhari, tuyafate ya ghafuri, kesho tupate ya kheri. Kuwe wenye kusubiri kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali tumwa hato tusubiri. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya.
Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi isapia.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallimu tasliman wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wasallam, Bila shaka mupo salama na munaendelea vizuri. Na leo tupo katika mwendelezo wa hadithi, kitabu chetu hiki cha hadithi kwa safu ya awal almutawassit min thani alibtidaiya. Na mwongozaji wa darsa hili insha Allah ni mimi Ustadh Abu Mahiri Melekwa. Nikuombe mambo kadhaa machache uweze kusubscribe account yetu ili darsa mbalimbali zitakapokuwa zimetumwa uweze kuzi access. Na leo insha Allahu taala tutaendelea tulipoishilia mara ya mwisho. Tulijifunza hadithi namba 8, 7 na 8, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaendelea na hadithi ya 9 na ya 10, ambapo ndio itakuwa mwisho wa kitabu chetu hiki cha hadithi. Mengine itakuwa ni kufanya tu revision insha Allah. Tamam. Kwanza nipende kutoa shukurani kwa wale ambao wamethubutu katika kurekodi darsa. Nimesikiliza makosa yapo machache machache ambayo ni ya pronunciation, lakini wengi wenu masha Allahu tabarakallah mumejitahidi sana, ingawa tu mumetuma kwa wakati ambao wenyewe nyinyi mmeupenda. Ilitakiwa mutume kwa wakati ambao unatakiwa, ili nitakapokuwa nasahihisha najua nasahihisha kwa muda fulani. Najua labda niwaambie kitu kimoja, sisi tunaishi kwa time. Yaani unapochelewa kukifanya kitu ambacho kimeelekezwa kwa muda, ujue kwamba unatuwekea taklifu, unatulazimisha sisi sasa tutoke tuharibu ratiba zetu zingine tuweze kufanya kile ambacho kinatakiwa kifanyike muda huo. Na hii sio sawa. Umepewa zoezi, jitahidi hilo zoezi ulifanye on time ili tuendelee na ratiba zingine. Kwa hiyo unakuta muda mwingine tunasikiliza very late kwa sababu ambazo mumezisababisha nyinyi wenyewe. Tayib, hadithi ya 9, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Hadithi kutoka kwa Abi Huraira, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, sawa sawa, eh? Radhi za Allah tabaraka wa ta'ala ziwe juu yake. Anna rasulallahi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam, qal, amesema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, bainama rajulun, kwamba wakati mtu mmoja yamshi bitariqin, alipokuwa akitembea njiani, wajada ghusna shaukin, alikuta tawi la mti, ala tariqi, sawa sawa, kwa maana wajada ghusna shaukin, alikuta tawi la mti lenye miiba njiani, sawa sawa, likiwa linawasumbua watu na nini, ndio katika njia. Fa akharahu, sawa sawa, akaondoa, kwa maana akaliondoa tawi lile. Fashakara Allahu lahu faghafara lahu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamshukuru, kwa maana akamshukuru kwa tendo lile zuri, kisha akamghufiria, si ndio eh? Kwa hiyo maanake Allah Subhanahu wa Ta'ala akamshukuru kisha akamghufiria. Kwa hiyo unapofanya tendo jema, Allah tabaraka wa taala atakuwa happy na wewe, na shukrani za Allah kwako ni kwamba tunaambiwa katika Qur'an, inna Allaha shakirun alim, Allah ni mwenye kushukuru pia mwenye kujua, si ndio? Kwa hiyo shukrani za Allah juu yako ni kupata neema, kupata maghfira ya Allah, kupata muongozo wa Allah.
Sawa sawa, eh? Hii ndiyo aina ya shukurani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mafundisho machache ambayo tunayapata katika hadithi hii ni kwamba kuondoa kero ama uchafu barabarani ni sadaka na huleta msamaha wa madhambi, si ndio? Kuondoa kero barabarani ni sadaka na huondoa madhambi ya mtu, male madhambi yake madogo madogo aliyoyafanya huondoka kupitia kuondoa vitu barabarani. Kwa hiyo tujitahidi insha Allah, tunapokuta maudhi barabarani tusione kwamba ni kero, tusione kwamba ni shida, tusione kwamba ni nini, tuyaondoe yale maudhi. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo nairudia tena hadithi hii, anasema bainama rajulun yamshi, bainama rajulun yamshi. Sawa sawa, eh? Wakati mmoja ama wakati mtu mmoja alipokuwa akitembea, bitariqin, njiani, wajada ghusna shaukin, alikuta tawi la mti lenye miba, ala tariqi, likiwepo ama lile tawi likiwa njiani. Sawa sawa, eh? Likiwa njiani. Fa akharahu, sawa sawa, eh? Akaliondoa lile tawi. Fashakara Allahu lahu faghafara lahu, Allah subhanahu wa ta'ala akamshukuru kwa ule wema aliyoufanya na akamfutia madhambi yake. Kwa hiyo tujitahidi tunapokuta vitu njiani tuviondoshe miba. Sasa inakuwaje kwa mtu ambaye anaweka maudhi barabarani, anaweka mawe, anaweka sindano, anaweka miba, anaweka nini, manake anapata dhambi. Kwa hiyo tunapokuta maudhi barabarani katika njia ambayo watu wanaitumia, ni vyema na ni vizuri kuweza kuyaondosha hayo maudhi. Kwa hiyo ni vyema sana kuweza kuondoa kero ama uchafu ambao unapatikana barabarani. Kufanya hivi ni sadaka na huleta ama hupelekea kufutiwa madhambi yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala. Tamam, tuende katika hadithi namba 10 ambayo pia yenyewe ni hadithi ya mwisho ya kitabu chetu hiki. Hadithi namba 10 inasema an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, qala, amesema idha atasa ahadukum falyaqul. Sawa sawa, eh? Mmoja wenu anapokuwa amepiga chafya anabidi ama anatakiwa aseme alhamdulillah, aseme hivyo alhamdulillah, yani sifa zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walyaqul lahu akhuhu, sawa sawa, eh? Na ndugu yake ama mwenzake ambaye amemsikia yule akipiga chafya, basi aseme kumwambia sawa, yarhamukallahu, Allah subhanahu wa ta'ala akuhurumie, Allah tabaraka wa taala akurehemu. Yani umekaa na mtu, mmekaa pamoja, wewe umepiga chafya, yule anayekusikia anatakiwa aseme yarhamukallahu, anatakiwa aseme yarhamukallahu, Allah subhanahu wa ta'ala akurehemu, akuhurumie Allah tabaraka wa taala. Fa idha qala lahu, atakapoambiwa ama atakaposema yule ndugu yake akamwambia yarhamkallah, atakapomwambia hivyo aseme na yeye, atakapoambiwa yarhamukallah, basi yule falyaqul, yule ambaye ameambiwa vile aseme Yahdikumullahu wa yaslihu balakum, Allah subhanahu wa ta'ala, sawa sawa, aweze kukuongoza, akuongoze na akutengenezee mambo yako. Allah akuongoze na akutengenezee mambo yako yawe mazuri, yawe supa. Kwa hiyo mtu umemsikia amepiga chafya ukasema alhamdulillah, ukisikia hivyo basi aliyepo pembeni pale yaseme yarhamukallah, na yule aliyeambiwa ajibu kwa kusema yahdikumullahu, Allah akuongoze, awaongoze. Yahdikumullahu, Allah akuongoze, wa yuslihu balakum, na akutengenezee mambo yako, na akutengenezee mambo yako ama mambo yenu, akutengenezee mambo yenu. Kwa hiyo naamini kabisa maana na hadithi hizi ambazo tumezisoma zitakuwa zimekusaidia katika kuongeza uelewa na ufahamu juu ya mambo mbalimbali. Inawezekana ulikuwa huyajui ama umeyajua lakini hukujua kwamba yamekuja katika hadithi ya Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Naomba tena nirudie kusoma hizi hadithi, alafu insha Allah takaribisha baadhi ya maswali kwa sababu kitabu chetu tushamaliza. Wale ambao hawakupata bahati ya kukipitia kuanzia ama kusikiliza hadithi ya kwanza, zote hizi zipo YouTube. Aende akatafute kitabu, amina, akatafute video yake hii ambayo ipo katika Tahfidh Online Madrasa kwenye YouTube, aende akafungue na atajifunza kule. Kwa hiyo narudia tena kusoma hadithi ya 9 na ya 10 insha Allah. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake. Abi Huraira huyu ni sahaba huyu Anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, bainama rajulun yamshi bitariqin, sawa sawa Wakati mtu alipokuwa akitembea njiani, sawa Wakati mtu alipokuwa akitembea njiani, wajada, alikuta, ghusna, tawi, shaukin, la mti wenye miba, ala tariqi, ukiwa ama hilo tawi likiwa katika njia, kwa maana njiani. Fa akharahu, akaliondosha lile tawi, sawa Nini kikatokea baada ya kufanya yeye vile? Fashakara Allahu lahu, Allah subhanahu wa ta'ala akamshukuru kwa tendo lake hilo zuri. Faghafara lahu, na akamghufiria makosa yake kutokana na lile tendo alilolifanya. Kwa hiyo tujue kuondosha uchafu barabarani, kuondosha maudhi barabarani inakuwa ni moja katika sababu ya wewe kusamehewa madhambi yako. Yaani sisi peponi kuingia, kutoingia peponi kwa kweli ni tujitakie wenyewe. Sababu zipo nyingi ambazo zitatufanya tuingie peponi. Hadithi namba 10 anasema an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa maana mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema mtume sallallahu alayhi wasallam, idha atasa ahadukum, pindi anapopiga chafya mmoja wenu, falyaqul, aseme alhamdulillah, aseme hili neno alhamdulillah. Waliyaqul lahu akhuhu au sahibuhu, na aseme kumwambia rafiki yake ama sahiba wake, yarhamukallah, Allah akurehemu. Kwa maana kwamba mtu ambaye amemsikia ndugu yake akipiga chafya, basi amwambie ndugu yake kwamba Allah akurehemu. Fa idha qala, pindi atakaposema kumwambia yule ndugu yake kwamba yarhamukallah, Allah akurehemu, atakaposema hivi, basi yule ambaye aliambiwa maneno haya, kwa maana mpiga chafya, aseme faliyaqul, aseme yahdikumullahu, Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze, wayaslihu ama wayuslihu balakum, na awatengenezee mambo yenu. Kwa hiyo ukipiga chafya usitoe mitusi, maana kuna wengine wataalamu apiga chafya mpaka anataja matusi. Sasa acha, hii sio sawa eh? Mtu anapokuwa amepiga chafya ni vyema akamtaja Allah, alhamdulillah, ni neema ile, si ndio eh? Lakini kuna wengine anapiga chafya, anapiga makelele. Kwanza ni si sawa kupiga chafya alafu unatoa sauti, yaani unapiga chafya alafu unatoa sauti kero, hapana. Piga chafya, jizuie na kelele, zungumza maneno mazuri hivyo, alhamdulillah. Hata kama hakuna mtu, hata kama hakuna mtu, sema tu alhamdulillah. Malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala atakuombea dua, wewe sema tu alhamdulillah, basi nyamaza. Ila kama una watu na watu wamekwambia yarhamukallah, basi unawaambia yahdikumullah wa yuslihu balakum. Kwa hiyo adabu za kupiga chafya, kwanza zuia kelele, usipige chafya. Wengine wanafikia chep, akipiga chafya anataja mama yake labda, ah, mama yangu mzazi, ah, mama amfuata nini pale? Naeleweka vizuri eh? Ama mwingine wamsikia amepiga chafya, anatia neno baya pale, ah, njaa hizi jamani zitatuua jamani eh. Kwa hiyo mtu anapokuwa amepiga chafya aweze kumtaja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. And kitu kingine miongoni mwa adabu za kupiga chafya, zuia sauti yako. Kitu kingine ni uweze kujitahidi kuziba mdomo wako. Chukua hiki waona sijui nikisema kiwiko, waona hii sehemu ya kiwiko hapa katika mkono wako hii pembeni hapa, sijui inaeleweka nikisema kiwiko eh? Kama muelewi mtaenda kugugo huko. Kiwiko, chukua kiwiko chako hiki hapa kwa mbele, kifanye hivi, zuia ili zile nanili zako maji maji yatakayotoka puani yasije yakawa affect watu wengine. Wakuta mtu mwingine hana adabu, hana nidhamu, hana Uislamu, anapiga chafya, yupo karibu na mwenzake anapiga chafya, michafya yote mtu inamuingia. Unajua unapokuwa unapiga chafya kuna bakteria ambao wanatoka. Kwa hiyo sunna Mtume swalla sallam, mtu anatakiwa azuie pua yake, sio uzibe pua, uzuie yale maji yasije yakaruka yakaendea watu wengine. Usipige chafya alafu unakwenda. Au wengine pia, hii inaweza pia kaingia hata katika hukumu ya kupiga miayo. Mtu anapiga miayo hafungi mdomo, funga mdomo bana, huo ndo Uislamu. Naeleweka vizuri eh? Haijalishi umepiga mswaki kiasi gani, funga mdomo. Kwa hiyo kwenye kupiga chafya na kufunga mdomo na kupiga miayo hukumu zake zipo vile vile. Ingawa kwenye kupiga miayo mtu atasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwenye kupiga chafya atasema alhamdulillah. Kwa mtu anapokuwa anafanya hivi ajitahidi pia hata kwenye kukohoa. Kohoa basi ziba mdomo. Unakohoa, unamkoholea mtu, pengine upo naye katika gari ama upo katika meza moja ama sehemu moja mmekaa, mtu hatakwambia pale pale, lakini atakuwa amekereka, na usikubali mtu aweze kupata maudhi kupitia wewe. So inshallah hayo machache ambayo tumeweza kuyafahamu. Kama kutakuwa na mtu yeyote mwenye swali ambaye anahitajia ufafanuzi juu ya hayo maswali, basi tunamkaribisha sana. Lakini kama kutakuwa hakuna swali lolote, basi inshallah na watakie kila lenye kheri. Kama kuna mtu yeyote mwenye swali aweze kuuliza. Kama hakuna swali, basi tuweze kutamatisha hapa. Na ndugu zangu katika imani, nitaomba pia muweze kunirikodia sasa, kwa kuwa tumeshamaliza kitabu na hadithi ni 10, nitaomba muanze kunirikodia Hadithi tatu za mwanzoni, hadithi ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu, alafu wiki ijayo tutakwenda hivyo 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 hivyo. Kwa hiyo nitahitaji siku ya Ijumaa muda wowote, sio mpaka mtu nimlazimishe mpaka nimbembeleze. I won't do this again. Nitahitaji siku ya Ijumaa hadithi tatu, ya kwanza, ya pili na ya tatu. Huna MB, don't talk to me, usiniambie. Huna MB is up to you. Ni jukumu lako wewe kuweza kutafuta MB uweze kuingia YouTube na usikilize. Kwa hiyo darasa zote nimeshazirekodi. Niambie, niulize swali kama hujaelewa, usiniambie kwamba sijasikiliza, kwa sababu hilo itakuwa sio jukumu langu. Hujasikiliza, nimefundisha, hujaelewa, rudi kwenye YouTube. Kwa hiyo nitahitaji hadithi ya kwanza, ya pili na ya tatu siku ya Ijumaa. Inshallah wiki ijayo tutakwenda kwa ratiba hiyo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubali na atuandike miongoni mwa waja wake wema. Kuna mtu yeyote mwenye swali ambaye anahitajia kuweza kujua ufafanuzi wake? Tamam, kama hakuna swali, mimi nawashukuru. Na nafikiri most of the books tayari tumeshamaliza. Tumemaliza somo la tarikh, tumemaliza somo la, nafikiri tarikhi ni Ustadhi Abu Hanat, tumemaliza somo la fiqhi, tumemaliza somo la tauhid, aqida hiyo tumemaliza, tajwid. Inshallah nitakachokuwa nakifanya ni kwamba kuweza sasa kufanya revision ya kurekodi tena, inshallah tuone sehemu ambazo zenye gaps ili tuweze kuziclear, ili tukija kuanza mitihani, mitihani yetu isiwe migumu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa ila liqa.
Kesho tupate kheri, tuwe wenye kusubiri kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali tumwa hato tusubiri. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama lhayatu dunya illa mataul ghurur, na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya.